Haleluya, watu wa Mungu, nimekuja na topic moja ambayo imewachanganya watu wengi sana na imeleta tafakari kubwa sana kwa watu na imewachanganya watu wengi sana, na wengine wachungaji wasiokuwa na maarifa wanaanza kutetea ujinga. Nasema ni ujinga kwa sababu moja. Kumekuwa na mijadala mingi ambayo imekuwa ikiwekwa na watu, hasa watu wa dini mbili, kati ya Wakristo na Waislamu. Wakristo wanadai kwamba Yesu ni Mungu, Waislamu wanasema Yesu sio Mungu. Huo mjadala umekuwa mkubwa sana mtandaoni na kwa sehemu nyingine umewachanganya sana wanadamu. Wachungaji wameshindwa kuhubiri Injili na kuanza kuleta mijadala ambayo haina maana kabisa. Naita haina maana ni kwa sababu haina maana. Kumekuwa na mjadala, Waislamu wanasema kwamba Isa bin Mariam au Yesu sio Mungu, na Wakristo nao wakisema, wakithibitisha kwa maandiko kadha wa kadha ya kwamba Yesu ni Mungu. Na mjadala huo umekuwa ni wa miaka mingi. Nakumbuka hata watu fulani walionitangulia kwenye imani kina Simba Ulanga wamekuwa wakijaribu kutetea sana na kubishana sana, lakini mimi nataka nije na majibu leo ya mkato. Kwanza kabisa, Waislamu wanaposema Yesu sio Mungu wako sahihi. Wanaposema Yesu sio Mungu wapo sahihi kwa sababu zifuatazo. Hata unamkiri Yesu kuwa ni Mungu, Biblia inasema hakuna mtu awezaye kukiri ya kwamba Yesu ni Mungu isipokuwa amepewa neema. Kwa hiyo Waislamu wanaposema Yesu sio Mungu wako sahihi, kwa sababu bado hawajaipata hiyo neema. Siku akiipata hiyo neema, na tunaona Waislamu kadha wa kadha wakiokoka wanakuwa kipaumbele kuthibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo wanaposema Yesu sio Mungu, kwa upande wao wako sahihi. Na Yesu anayomzungumzia yeye na Yesu ninayemjua mimi ni vitu viwili tofauti. Wao kwenye Qur'ani wanaamini kwamba Yesu ni nabii, wanaamini kwamba Yesu, ndio maana wanamuita Isa bin Mariam, maana yake ni kwamba ni Yesu mtoto wa Mariamu, wala sio mtoto wa Mungu. Na pia wanasema Yesu alipaa, ila wanakataa kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka. Lakini Biblia hii yenyewe inamthibitisha Yesu aliyekufa kisha siku ya tatu akafufuka. Tunaona kabisa kwamba kuna Yesu tofauti. Huyu Yesu wao yeye hakufa. Wanaposema Yesu sio Mungu wako sahihi. Huyo Yesu ambaye sio Mungu, ambaye hakufa msalabani, ambaye hakufufuka siku ya tatu, ndiyo mimi nathibitisha huyo Yesu sio Mungu. Anakuaje Mungu kwa mfano? Anakuaje Mungu? Yesu wao sio Mungu. Mbona tunabishana sana? Yesu wao sio Mungu, ila Mungu wa kweli ni yule aliyefufuka, na wao huo huyo hawamtambui. Sasa mnaanza kubishana, Yesu ni Mungu. Oh, huyo anasema huyo Yesu sio Mungu. Kila mtu ana Yesu wake hapo. Kila mtu ana Yesu wake hapo. Mimi Yesu ninayemjua ni yule aliyekufa akafufuka. Wao Yesu wao hakufa na kufufuka. Kwa nini unamkatalia, unamlazimisha Muislamu kwamba Yesu wake ni Mungu? Hapana, Yesu wake sio Mungu. Kwa hiyo wewe kila utakaposikia jina la Yesu moja kwa moja unajua ni Mungu. Mbona makina Yesu ni wengi? Yesu anayemzungumzia Waislamu sio yule aliyekufa akafufuka. Mbona mayesu ni mengi? Kuna lichezaji la mpira sijui ni nani, mimi mwaga siangalii mipira, lakini huwa nasikia sana wana sijui lichezaji la Yanga sijui la Simba wanasema kwamba sijui Jesus Moloko. Huyo na Yesu ni Yesu. Kaanzisha mgogoro sasa, ukalazimisha na huyo, kalazimisha sasa na huyo ni Mungu. Mbona kwenye Biblia kuna mamtu Kuna mtu anaitwa Bar Yesu, lakini alikuwa ni mchawi. Anaitwa Bar Yesu lakini ni mchawi. Sasa mbona huyo yeye hulazimishi kuwa ni Mungu? Yesu wa Waislamu sio Mungu. Usimlazimishe mtu ambaye hajamuokoa bado ukalazimisha kwamba ni Mungu, inakuwaje? Hebu acheni ulimbukeni, watu wa Mungu. Mnapoteza gharama na mijadala ya kijinga kijinga. Yesu ni Mungu, Yesu sio Mungu. Yesu ni Mungu, Yesu sio Mungu. Matokeo yake mnapoteza muda, mnapoteza gharama. Mimi nathibitisha kabisa Yesu wa Waislamu sio Mungu. Yaani huyu Yesu wa Waislamu sio Mungu. Yesu wa Waislamu sio Mungu. Kwa nini tunashindwa kuelewana hapo, watu wa Mungu? Ila huyu Yesu aliyekufa akafufuka siku ya tatu akapaa mbinguni, huyo ni Yesu, huyo ni Mungu, huyo Yesu ni Mungu. Ila huyu Yesu wa Waislamu sio Mungu. Msibishane sana. Hata mimi ukiniamsha, hata leo Muislamu akiniambia kwamba Yesu sio Mungu, namwambia ndio, Yesu sio Mungu. Hebu tusome maneno ya Paulo hapa. Tusome maneno ya Paulo hapa kidogo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari ule wa 2. Sikia neno la Mungu linavyosema. Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndinyi mihuri ya utume wangu katika Bwana. Paulo alisema sio mtume, na yeye akasema ndio, kwa wengine kule mimi sio mitume, ambao sijawahubiri habari njema, ambao hawajaokolewa kwa hii injili, ni halali hata wakisema mimi sio mitume. Lakini kwenu ninyi niliowaokoa kwa injili hii, mkaacha uzinzi, mkaacha ulevi, mkamwamini Yesu, mimi ni mtume kwenu ninyi, ndio mnanithibitisha kwamba mimi ni mtume. Kwa hiyo huyu Yesu ambaye wanasema sio Mungu, yamkini sio Mungu, yamkini sio Mungu. Sasa wewe mbona mlazimisha? Kwani huyo Yesu wa Waislamu, huyo Yesu ambaye hakufa akafufuka ni Mungu wako? Mbona unaleta mijadala ya kijinga kijinga ya hovyo hovyo? Acheni hiyo tabia, acheni hiyo mabishano ya kijinga. Unapozungumza, zungumza kwa nafasi yako. Usimlazimishe mtu. Mbona unamlazimisha? Mbona unamlazimisha? Unalazimisha Waislamu waamini kwamba unawalazimisha Yesu wao awe Mungu wako. Hapana, Yesu wao sio Mungu. Huyo Yesu aliyekufa msalabani, huyo Yesu ambaye hajafa msalabani, huyo ambaye hakufufuka sio Mungu. Na mimi nasema kama kuna mwanadamu yeyote, achana hata na huyu Yesu anamsema Waislamu, kama kuna mwanadamu yeyote anamwita Mungu kiumbe ambacho hakijafa, ambacho hakijafufuka siku ya tatu, huyo sio Mungu, huyo sio Mungu. Naungana na Waislamu kusema Isa bin Mariam sio Mungu. Sio Mungu. Mbona tunabishana? Isa bin Mariam sio Mungu. Haleluya, watu wa Mungu, Mungu awabariki. Kwa elimu hiyo fupi, naamini utaendelea kujifunza na kuyajua mengi, na Mungu akubariki. Na Biblia inasema msiwe na mabishano yasiyokuwa na maana. Hadithi za kizee, hadithi za kiongo mzikatae. Hizo ndo hadithi za kiongo zilizokuwa za kidini. Shangazi, kuna mwingine si anaitwa si nani nani kule, anakuwa anabishana bishana mitandaoni, anakomaa jasho linamtoka. Hapana. Amen, barikiwa.